ExrayTaniua in the building, ladies and gentlemen. Mambo vipi?
Hey, hey, niaje, niaje, niaje.
Tuko fiti na wewe je?
Mimi niko fiti manze.
Hii nyimbo inatoka na personal experience nini?
Ati?
Inatoka na personal experience nini hiyo usherati?
Manze Nairobi manze, si unajua mtu Kenya ishi Nairobi
Ushapigwa character development kama zote?
mbaya sana, mbaya, mbaya sana.
Akwambia ni Nairobi ndio ishi good life. Loan kibao.
Unazungushwa hadi unakuwa ni kama ni map manze.
Hivi wakati unaandika hii mistari waga uko zone yako ama?
Inakuwaga actually saa zingine unafikiria as in experience. Unajua kitu una experience in experience mtu mwingine pia. Watu wengine kama as in tao maybe. So si hauko peke yako.
Mambo vipi?
Na kila mtu. Niko fiti manze.
Hatujawahi kuwa na wewe kwa hii studio.
Manze the first time manze na appreciate sana.
Mlianza kama kundi Boondocks pale, saizi uko peke yako.
Tulianza Boondocks, alafu bado tuko pamoja bado. Ni vile tu yani as in sasa tunafanya project yetu peke yetu. So tuna try.
Unafanya kama solo, kila mtu anafanya solo project.
Kila mtu anafanya solo project sasa so far.
So kwa ufupi mmeambiana sasa kila mtu aende zake, apige pige vitu vyake, ama mnafanya solo kisha mnarudi mnafanya kama group?
Sasa kila mtu anafanya solo solo but for time tu, alafu tunakam na album pia ya group.
Kwa muda gani?
But unajua kuna time kama 2019 ilikuwa tunafanya tukiwa group, alafu unakuta tukipata show tuseme za nje. Unajua sasa tuko wengi, tuseme tuko watatu, probably wana msee tena anapiga hesabu tena ya ticket, anaona wasanii ni watatu, anapiga hesabu anaona ni so ana prefer, so ma artist wenye walikuwa solo hiyo time ndio walikuwa wanapata chance ya kwenda nje.
Oh.
Kwa hivyo unasema hii
Kuna shows ambazo mko inabidi mnazipoteza kwa sababu mko watatu.
Manze, juu tuko watatu manze.
mimi nacheka. Unajua kwa sababu gani Clemo? Kwa fupi hii movie ya kwamba kila mtu apige solo ni everybody go for himself, go for a solo.
For himself. Na unajua kusema mnaweza kufanya solo projects, mtu ambaye pia anasikika sana kutoka Boondocks ni wewe saizi.
Ama vipi?
Wenzako vipi?
Wanafanya bado kazi. Odi Murang'a bado wanafanya kazi. Huyu mwingine pia kuna project zake pia.
Manake when people are not hearing it together, wanasema makundi yote ya Gengetone yashakufa.
Wamekosana. Yeah.
Makundi yote haya.
Kwanza hata Gengetone yenyewe inasemekana imeisha.
That's the talk in town.
Mi sidhani kama Gengetone iliisha. Mi najua ngoma kutoka, wacha tuseme tu kutoka Utawezana, ni Gengetone. Kwa hapo tu ile ya Nyashinski ilikuwa Gengetone, leo ilikuwa Gengetone. Sasa Gengetone ilikufia wapi? Because hit song zote zilikuwa Gengetone kile zilitoka.
Mbona unaitwa I wanted to ask you this as the first question. Unaitwa Exray kivipi? Exray ni vitu fanyika hosi.
Unajua mziki ni picture. So picture, so Exray ni inside of the picture. So ni na try to explain the inside of the society.
We.
Unaona? So as in ukipiga Exray mwili yako, as in unaona hiyo picture, yes.
Uh-huh.
The bones, unaona? So hiyo Exray sasa ni inside of the music, yani as in inside of the picture.
Okay. Hiyo ulifikiria ukiwa soba?
Manzi nilikuwa nimefikiria mbaya, nilikuwa na medi.
Saizi
Ulikuwa na bedi, alikuwa na bedi Clemo.
Na medi meditation.
meditation. Sasa saizi ni Exray Taniua.
Sasa ni Taniua.
Taniua imetokana na ile ngoma yako ama?
From Rieng Taniua, mafan pia walikuwa wanasema, ndio pia mafan pia huku kupepea jina.
Yeah.
So kuna watu walikuwa wanajua Exray, kuna mwingine anasema unule wa Taniua, so kakam hivyo Taniua.
Hebu apigie hiyo wajue kama ni wewe. Ala, ate huota. Angalia, tuko naye ExrayTaniua. Right now he's riding with a big one. Inaitwa Sipangwingwi.
Sipangwingwi. Yeah.
Ala, kwani kuna mtu alikuwa anajaribu kukupanga?
Maisha ni yangu jo. Nilikuwa napangwa, nika realize hapa hivi wenyewe manze mimi sipangwingwi. Alafu pia hiyo story ya kuulizwa ati hey, ni aje ngoma utatoa siku gani sijui nini. Oh, Gengetone
Oh.
Tupangiwi.
imeisha. Oh, mliachana na group. Nikamwambia maisha manze ni yangu na sisi hatupangwingwi pia.
Ndio maana yake hiyo. Cheki. Huyu jamaa kuna kipindi alikuwa na tattoo. Uko nayo tattoo bado?
Na niko nayo, niko nayo.
Ya Mresh.
Niko nayo manze.
Muoneshe jamaa, tuoneshe tattoo.
Iko hapa hivi, iko hapa hivi.
Inaitwa?
Ndio ile DJ
Iko hapa hivi.
Ongui.
Wangui.
Wangoi.
Bado demu wako?
Manze.
Are you serious?
Yeah.
Please, please, tutie moyo, tuweke tattoo za watu.
Mpaka saizi.
Niko nayo hapa hivi.
Na yeye pia alichora na yeye alichora yako pia.
Tuliandika yako na yake. Alafu mi pia niko na yake.
Yako alichora Exray.
Yeye aliandika Exray.
Alafu wewe ukamwandika Wangui.
Wangoi, Wangoi.
Unampenda kiasi gani hichi mpaka ukamweka kwenye mwili? Mimi nayo ya mtoto wangu, lakini hii hapa ya baba yake sijapata nguvu.
Unajua.
Eka babake jamani.
Hawezi weka babake.
Wacha Exray anitie nguvu. Ehe, nifanyeje?
Unajua sasa pia huyo, as in Wangoi tulianza naye kitambo from as in before nipate nianze mziki nini nini before fame na kila kitu. Alafu pia unajua mtu kenye mlianza naye day one Na kwenye walikuwa wanakuja pia, unajua pia fame pia ilikuwa inapatia msee pia another different, as in feeling, as in unaweza pata pia mademu wengine.
Mademu wengine pia.
But najua obviously wamekuja juu ya fame na nini na nini. So tumekaa sahi tu ya like 4 years sahi.
Are you serious?
Yeah, 4 years.
And how is life now? Unajua unapokuwa na mtu before fame, afu fame inaingia, unakwenda kwa show, anaona vile mademu anakupaparikia, anacheki ma DM vile ambavyo mademu anaweka ma DM, zingine wanaweka mpaka mapicha, it's crazy. Imekuwaje relationship kwenye fame sasa hivi na yeye?
Kwetu imekuwa freestyle cause unajua kitu moja, relationship ni kitu nyinyi wenyewe mnajitry, as in kuweka hiyo commitment mkiwa, as in, si lazima tuchungwe pia. Kila mtu anajichunga kivyake, bora kuna hiyo trust pia. Alafu mi pia unajua kwa relationship pia inasaidia vitu mob pia, as in according, as in ukiwa kama boy, as in unapata pia, as in unapata investment. Unajua ukiwa na maboy pia wanakuchocha.
Ah, true.
Ukiwa single pia ni expensive, lazima ufurahishe kila mtu. Unaweza pata msichana umpeleke sijui wapi, umbaye pizza, unaona, alafu asi ati vitu taki, but alafu at the end bado
Na hizo ndio vitu mtaki.
Na ubaki umeumia.
unajua Nairobi tena usherati tena pia siwe peke yako pia.
So unasema imekubalance kwa katika mahusiano na ukiwa katika fame hivi.
Inasaidia pia as in kiufamilia pia, unajua pia unakuwa respected pia na family.
Ah, nice.
Alafu pia una plan vitu zako poa.
I am so surprised with how you're reasoning, kwa sababu gani? Let me tell you, mtu akikuangalia, akiona zile mapicha zenu, sema huyu jamaa rui huyu, huyu jamaa sikii huyu, au vijana wagenge tunao ndo wabaya. But here you are, you're sounding very different. Eh? Let me ask you, Sipangwingwi ambayo ndo ngoma sasa hivi ambayo tunakwenda kuintroduce shortly, imeshika ndio gumzo mtaani. Imetokana na inspiration ya nini? Are you rebellious?
Hapana. Niyo bado kuulizwa pia maswali. Alafu pia nilikuwa unajua pia kila mtu unakuwa na hiyo kitu, yani pia as in ku control your pia life na street na family, utaoa lini, hujapata kazi, utafuti kazi ya ukweli ile. Unajua pia wazazi wajuangi kama sana pia mziki pia ni kazi, as in wanaambia mbona utafuti hiyo kazi hiyo ingine, ile kazi serious, as in kazi ya, so as in hizo vitu zote yani in total yani unaambiwa sipangwingwi.
Mziki. Let me ask you about that. Umaliza skuli lini wewe?
Mimi 2014.
2014.
Yeah.
Ulivyomaliza tayari ukaanza mziki ama kuna kitu ulifanya hapa katikati?
Nimefanya vitu mingi, nimefanya kazi, nikaona pia iwezi.
Kama kazi kama gani?
Tulikuwa na movie shop.
Ah.
Alafu pia tukaandikwa pia, tukaona pia iwezi.
Uliajiriwa kwa kampuni?
Kwa kampuni ya mattress.
Uko unafanya? Ya mattress, unauza mattress huko?
Ilikuwa inaitwa Rai Plywood. Ilikuwa inaitwa mattress. So niliandikwa huko hivyo. Tukaachana nayo, alafu sasa tukakuja tukafanya drama festival. Hiyo wakati tulikuwa tunafanya gospel.
Ah?
Kwa hivyo gospel.
Tulikuwa tunafanya gospel pa.
Wewe?
Wewe kama wewe ama mko kwenye kundi pia?
Mi group mzima tu ni gospel.
Boondocks.
Obondo mlikuwa mnafanya gospel?
Gospel, gospel.
Boondocks yote ile. Boondocks yote.
Gospel.
Ngoma
Kina Ojo Murang'a wale.
Wote wote manze. Sasa
hiyo switch hiyo ndio.
sasa switch ilikujia juu tulikuwa tunaenda show za church, lakini sijui kwa nini mapasta pia wanapendanga pia kusema Mungu akubariki, na mimi sielewangi, as in hawakulipi kitu yote, mnafanya anything hawakulipi.
Sielewi hiyo switch.
Na pia mimi sijaiona pastor, sijaiona kanisa wakikosa kutoa sadaka. Sasa juu mimi nilikuwa nauliza, as in kukosa kosa kukutolewa sadaka, huyo pastor anaweza hubiri kanisa kwa siku moja?
Kwa ufupi unasema kutopewa kakiru ndio iliyosababisha.
Pia unajua pia as in unajua as in pia yeye anakula at the end, unaona? Seti hata ya kuli, hakuna kazi ya hata hafanyi kazi ya kanisa. Ako kanisa lakini hafanyi kazi ya kanisa.
Nafanya za kanisa.
So tuka try out pia, alafu pia unajua as in unajua muziki vile ilianza kulipa pia, tuliona if mafans pia wana demand hii kitu.
So wait a minute, mlikuwa bado church lakini sasa mkaanza kuimba gengeton ama?
Tulikuwa tunaimba gengeton tukiwa church pia.
We.
Kwa hivyo mlipatana wapi the Boondocks?
Boondocks tulipatana tukiwa nini? Tulipatana tukiwa home kwanza wengine, alafu mtaa tu Githurai 45.
Kwa mwenocha huko ama hapa mjini tu?
Hey, the right 45.
But Odi alitoka Murang'a akakuja 44, alikuwa amekuja kwa sister yake. And then tukapatana hapo, but mimi na Maddox tumegrow Githurai 45.
Okay.
Sipangwingwi actually nilikuwa nafikiria Kuimba pia experience the same thing. Na previous pia hiyo ngoma ingine pia nilikuwa nimetoa Usherati before, ni experience tu yani ya life tu, vile watu walikuwa unajua pia watu walikuwa wananiuliza, after kutoa hiyo ngoma kila mtu ananiambia, mliachana na manzi yako, oh sijui mlifanya nini, mliachana na group. Manze mimi niko na yenyewe kupangwa hii pia.
Oh.
Sipangwingwi.
Kwani watu walikuwa wanasema umeachana na demu wako, kwani kwa sababu gani?
So watu wanangojeanga hivyo, watu
Ah, kwa kamati ya roho chafu.
roho chafu wale pale hivyo internet pale, si unajua?
Oh.
Watapiga comment pale, okay, wanakuaga hivyo yani, inakuaga hivyo. Hakuna actually hakuna mtu ataifurahia yani, as in kitu yani ukipost kitu lazima wakupange. Hao ndo wanakupanga, unaona?
Ngoma inafanya vizuri sana. I bumped up on it nikiwa pale kwenye TikTok.
Shukrani.
Inafanya vizuri sana.
Kweli kweli mazee.
Watu kibao pasi tu na mafans na TikTokers, unakuta watu kama kina Nameless wanaitumia. Mimi pale pia nilisonga nayo.
Kweli.
Inakufanya unasikia vipi hivi?
Actually ikianza at first sikuwa na expect watu wataiget hivyo, kwa sababu ilikuwa pia ni ngoma different pia vile tumekuwa tukipiga ngoma. Actually ukirealize hizo ngoma, hiyo ngoma ni clean content from first to mwisho.
Good, umemention hiyo.
Ni clean content. Ala pia kuna pia nili come up na group pia tumekuwa tukitoa gengeton, the other type of music pia sa mimi nilikam kufanya, nikaanza kufanya clean content na pia message songs sasa zitakuwa pia zina affect mtu yote kwa mtaani, sio pia club peke yake, sio clubbing.
Hii ngoma ni vizuri to mention, by the way, Tromeo and Asaru have also done a great job on the track. Kali big shout out sana kwao.
Manze, big shout out to Tio na Sar.
Let's talk about clean content. Hii kweli kwanza mwanzo mpaka mwisho sijasikia neno lolote la maajabu ajabu. Ila nilikuwa pale kwenye YouTube channel yako. Nimesikiza moja asubuhi kidogo. Hey, I was like, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Kuna moja pale inaitwa, hata sasa nikisema hapa, unajua nazungumza ngoma gani?
Najua, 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 najua.
Kabla niendelee zaidi.
Najua, najua, najua.
Gani hiyo?
Ai.
Nisikia baada hapa.
Sijui nini ngumu.
Unajua pia kuna, unajua mostly tunapendanga kutaja zile vitu hazitajangwi.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wanapenda hivyo. Watu wanapenda hivyo.
Watu gani hao?
Watu wenyewe tu, watu kwa sana sana wa Kenya pia, unaona?
Okay.
Unajua pia saa zingine unaambia mlevi, unajua mlevi ni mtu mlevi unajua mostly okay, kuna ina depend, kuna time sasa tutaimba, tunaweza amka kesho hata tuimbe gospel, according to ile crowd una target pia.
Oh, ni mlevi, yani mlevi. Mlevi.
Alafu pia ukiambia walevi, obvious mlevi unajua vile as in, kitu inafanyika huko ni kitu ingine different.
Nataka kusikia.
Sasa hiyo ni kitu nataka kusikia hivyo tu.
Oh. Kwa hivyo hiyo
Kwa hivyo hiyo kwa mlenge mwende.
maana ni asubuhi jamani, nimeamka maskini mimi. Maskini mimi. Hey! So kwa hivyo zile huwa zina market yake.
Ziko na marketing yake.
Unasema hii umepiga clean content, so should we expect more of these?
Ni more clean content from now on.
Umefikia huo maamuzi kwa sababu gani?
Pia unajua tunaachia watu wengine pia chance, tume grow up pia. Alafu pia mafano wetu pia wanazidi ku grow up pia. So pia tuna family, unajua pia tuna siwezi pia tunajua as in the more na grow up, as in kuna as in a crowd yetu pia wako na watoto sai, si kama unajua hiyo kitambo 2 years ago walikuwa wanasema, manze mnafaa kuimba hivi na hivi, but kulikuwa na Sauti Sol.
True.
Unaona? Kulikuwa na Sauti Sol. If you want as in clean content, kuna Sauti Sol.
Hivyo ndo mlikuwa mnaambia wasee.
Kuna watu wengi wanaimba, kuna Otile Brown, kuna Nyashinski, kuna as in unaona? So kulikuwa na crowd nyingine, watu walikuwa wameforget hiyo crowd ya under 25. Unaona? 25 to 21. Unaona? So hiyo 25 to 21 si ati as in hauwezi ukiangalia crowd pia as in kenye una expect kwa isikize ngoma fulani, hawezi get your message.
Oh. Uliimba ngoma za gospel ukiwa na Boondocks pale. Vile ambavyo, so, because obviously you've grown even as we are hearing you talk. Kuna mipango ya kurudi one of these days kusikia mpiga track moja ya gospel kali?
Gospel najua pia kuokoka pia si ni roho ya mtu. As in gospel obviously ita come through moja, but si ati naenda kwa gospel industry. Unajua pia hata Mungu apendagi hata mtu ako 50-50. Unaona? As in
Kwa ufupi unasema uko huku duniani.
kuokoka hapana, sio duniani. Unajua kuokoka ni roho ya mtu.
Na roho yako imeokoka ama haijaokoka kufikia sasa hii?
Okay, sijaokoka ile ya kubatizwa. Unajua kuokoka sijui na kubatizwa, but hii ingine hii naamini pia Mungu wangu pia.
Unasema utaki 50-50 kumaanisha kwamba yani una sasa kwa gospel bado kidogo.
Unaona? Cause gospel pia imekuwa disappointed yani. Kutoka mimi unajua vile nili grow up nilikuwa naangalia, nilikuwa nasikiza gospel.
Really? Ulikuwa unasikiza watu kama kina nani?
Nilikuwa nasikiza gospel. Nilikuwa nasikiza wasanii wengi sana. Kwanza mimi kwanza nilikuwa nasikiza, nilikuwa kina Daddy Owen, but niko proud sana na Daddy Owen na Mercy Masika na Christian Shusho.
Ah.
Actually hao ndio sahi, hao ndio mimi naweza sema at least hao ndio wali remain kwa hiyo kitu yani, as in ile
Okay, ya gospel. Uh-huh. So okay, wacha sababu umesema ni roho ya mtu, wacha tukusikunanie tukusilazimishe roho.
Mwachie roho yake.
Wacha tumwachie roho yake. Wacha tumwachie roho yake. Unataka
But si mimi nilitoka kwa hiyo dini ya Christian.
Ah, uko dini ipi?
Niko Jews, niko Orthodox, niko Orthodox.
Hai, hebu tueleze.
Niko Orthodox.
Hii uliingia lini sasa?
Hiyo, hii niliingia after kurealize yani kanisa ni biashara pia.
Kanisa lilikudisappoint, eh?
Kanisa ili disappoint sana. Cause unajua as in watu wengi pia kunajua kanisa pia imekuwa na lot ya hiyo inapatia wasee a lot of stress yani. Kuna kama unakuta kanisa watu wanaongea kuhusu mtu fulani, au sijui hajatoa sadaka, au sijui hajafanya nini. Unajua pia as in wayuko, as in roho yao as in hayuko hivyo vile as in wana, as in vile church inafaa kukua.
Okay.
Kukua.
Matarajio yako, unahisi kwamba matarajio yako hayakuwa met pale kanisani? Okay. So hebu tueleze kuhusiana na dini yenu sasa.
Orthodox ni freestyle. Ni unaomba
Clemo ni nini? Sasa tuambie dini bwana.
Freestyle.
Si ni freestyle yani. Okay, ni freestyle yani.
Naweza join hiyo by the way.
As in hakuna hizo ma lot as in sadaka ma mchango za kanisa sijui nini nini. Hiyo ni ukijisikia utafuta fungu la 10. As in haina usienda Saturday.
Mnaendaga kanisa lini? Oh. Oh, wow. Si Rastafarian. Maanake unajua mtu kwa kuangalia nywele anaweza ona ni Rastafarian.
Hapana. Hapana, si Rastafarian.
Oh. Oh, Orthodox.
Orthodox.
We? Niko wapi hapa Nairobi?
Iko kila mahali. Iko kila mahali.
Jamani, nipatieni branch ya Syokimau.
Iko kila mahali.
Nipatieni branch.
Ni the oldest church actually, ni among the oldest church.
Yes, I know many Israelis. Hiyo ndo dini yao hiyo.
Hiyo ndio dini yao, hiyo ndio dini yao.
Na huo unaenda kabisa.
Mimi naenda.
Juzi ulikuwa?
Huko hakunanga ati juu ati ni mrasta, ati pia huko hakunanga.
Kanisa ya Clemo kabisa inamfaa hiyo. Kanisa ya Clemo kabisa.
Freestyle, freestyle.
Kanisa yako imefika finally.
Freestyle.
Yeah, freestyle ndio.
Ya Clemo inakaa nikienda huko wataniambia wewe sijui nyoa nywele.
Hana ndo namintroduce yenu.
Oh.
Hana. Hizi zetu hatutaki.
Lazima sineke mambo usiniseme.
Page yangu inaitwa exray.ke. Page yangu inaitwa exray.ke, iko na over 200,000 followers.
Okay.
So ukipata tu hiyo page, Facebook ukipata tu hiyo page hapo, ukiona tu iko na more than 200, hiyo ni official account yangu.
FB. Oh. Ukiona ya 2000.
Na ngoja tu verification.
Ukiona ya 2000 jua hapo.
Ukiona hiyo 2000 si yangu.
Okay. Thank you so much for coming through.
Shukran sana.
Kila la heri bro.
Shukran sana, shukran sana.
We wish you all the very best.